Hapa hatuzungumzii siasa, bali tunazungumzia uhalisia, ni namna gani dunia inaendeshwa. Maana siasa ni mfumo wa wachache kuifurahia hii dunia na wengi wateseke. Hiyo ndio maana ya siasa, na ndio maana mimi huwa sipendi siasa. Sasa watu watajiuliza, kwa nini ZELESKY aondoke Marekani faster na kwenda Uingereza? Kumbuka kwa staili ya mazungumzo ilivyoisha pale Oval Office, ikulu ya Marekani, hata zile chai, zile behind the scene talks hazikufanyika. Yaani ZELESKY alifukuzwa kwa Trump alivyokasirika wazi wazi. Sasa faster ameenda Uingereza. Kwa nini? Nikupe picha kamili na we mwenyewe utaielewa, nyepesi sana. Kabla ya mkutano wa ZELESKY na Trump alikwenda Macron na Keir Starmer. Pale pale alipokaa Macron ndo alikaa Keir Starmer. Pale pale alipokaa Keir Starmer ndo alipokaa ZELESKY. Staili ile ile ya kubuli, watu wanapenda kusema kubuli au kumwaibisha ZELESKY, ilitumika kwa Keir Starmer na ilitumika kwa Macron. Ni watu tu hawakumbuki. Kwanza Trump anakujazia waandishi wa habari wa Kimarekani. Unajua Marekani wana ile spirit ya uzalendo, yani ile ego yao ile kwamba wao wako juu. Kwa hiyo unajaziwa wale waandishi wa habari, halafu sasa Trump anaanza kukusakizia wale waandishi wa habari wakuulize wewe maswali. Kwa mfano, kuna momenti Trump alikuwa anamwambia Macron kwamba nyie mnamkopesha ZELESKY wakati sisi tunatoa hela za bure. Watu wanaimisi hiyo, ni kuwekea kidogo. Ikabidi Macron aingilie kati kwamba no, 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 Mr. President, aanze kujitetea.
Just so you understand, Europe is loaning the money to Ukraine. They get their money back.
No, in fact, to be frank, we paid. We paid 60% of the total effort, and it was through, like the US, loans, guarantee, grants, and we provided real money, to be clear.
No.
We have 230 billion frozen assets in Europe, Russian assets, but this is not as a collateral of a loan, because this is not our belonging. So they are frozen. If at the end of the day, in the negotiation we will have with Russia, they're ready to give it to us, super. It will be loan at the end of the day, and Russia will have paid for that.
If you believe that, it's okay with me.
This is my wish.
But they get their money back, we don't, and now we do. But that's only fair.
We will fight both together.
Yaani rais wa Marekani anapokuweka mbele ya waandishi wa habari wa Kimarekani, kazi yake ni nyepesi sana. Yaani wale ndo wanamsaidia kazi yake. Kiasi kama yeye alivuliwa nguo pale alivyoambiwa na Trump kwamba can you take on Russia by yourself? Yaani nyie watu wa Ulaya mnamweza Putin wenyewe pasipo sisi wa Marekani. Hiyo ndo ilikuwa maana ya ile sentence. Nikuwekea hapo kidogo nayo uipate.
Themselves. But if they need help, I'll always be with the British, okay? I'll always be with them. But they don't need help. You look at their career. You have done very well over the years, haven't you? Come here.
We have. I'm very proud of our country, but we've also always been there backing each other up between our two countries.
Come here. Yeah.
That is why this is the greatest alliance for prosperity and security I think the world has ever seen. Whenever necessary, we've absolutely backed each other up, and that's at the core of the relationship.
Could you take on Russia by yourselves?
Well,
Sasa uwe na uhakika kwamba baada ya Trump kuongea na Macron na Keir Starmer, manake hao wawili walipigiana simu, huyu jamaa akakwambia nini? Yaani manake Keir Starmer na Macron lazima walipigiana simu, waka exchange mazungumzo kwamba Trump anataka nini, tuimalizaje huu ugomvi. Trump tangia zamani ameshakubaliana na Putin kila kitu. Shida ndio hapo inapokuja. Matakwa yote ya Putin Trump kakubaliana nayo. No NATO for Ukraine. Ukraine haiwezi kuingia NATO. Trump kashasisitiza. Ukraine haiwezi kupata yale mashamba ambayo Putin kajikatia. Waziri wa ulinzi wa Marekani alisema wazi, it is unrealistic kwa Ukraine kuwaza kwamba itarudi ile Ukraine ya 2014. Akaongezea neno lingine illusionary, nalipendaga sana hili. Na ni ndoto za alinacha kuendelea kupigana na Putin, tukiwaza kwamba tunaweza tukarudisha ile ardhi ambayo amejichukulia. Manake nini? Trump ni DJ wa Putin sasa hivi. Iko wazi. Yote kabisa ambayo Putin anayataka Trump kayapigia right. Kazi ya Trump ni kuwalazimisha watu wa Ulaya wakubaliane na Putin. Sasa baada ya Keir Starmer na Macron kuongea kwenye simu, ikabidi wampange ZELESKY namna atakavyokwenda kuongea na Trump. Manake walimtengenezea mazingira wazi kwamba baba, huko unakokwenda huyu bwana lazima atakuaibisha kwanza, jiandae, atakujazia inzi ya waandishi wa habari ambao hao waandishi wa habari kazi yao ni kukutoa katika mudi ya mazungumzo, na huo ndio ukweli. Macron alitolewa katika mudi ya mazungumzo, Keir Starmer alitolewa katika mudi ya mazungumzo. Hivyo hivyo na ZELESKY, kama yule jamaa alikuwa anamuuliza mbona huvai suti, ilikuwa ni kumtoa katika mudi ya mazungumzo. Kwa hiyo unavyokuwa na watu waaminifu wa kukupanga bana, uko ofisini kwa mwalimu, unapokwenda mwalimu yuko hivi na hivi na hivi, kwa hiyo moja kwa moja wewe unajiandaa kwenda kukabiliana na mtu ambaye tayari ushamjua. Ndio maana ilibidi ZELESKY ajidunge vilivyo ili akiingia pale ikulu awaone watu wote kama takataka. Kuna sehemu alimwambia JD Vance, mbona unaongea kwa sauti sana? Ikabidi Trump amtetee, amwambie haongei kwa sauti. Kwa hiyo ZELESKY alienda ikulu ya Marekani akiwa ameshapata full information anakwenda kuongea na mtu aina gani na mazingira aina gani, kwamba kwanza inabidi wamfreak, watamtoa katika mudi kabisa. Na ni kweli alijaziwa waandishi wa habari. Yaani alichofanyiwa Macron na Keir Starmer ndicho alichofanyiwa ZELESKY. Shida ni kwamba ZELESKY yeye alikuwa ameshajiandaa kwa kujidunga vilivyo na kuamua kuharibu kabisa ule mkutano. Sasa tujiulize, kwa nini ZELESKY amekuja Uingereza moja kwa moja? Jibu ni simple. Sasa hivi Ulaya ndio imebeba mzigo wa ZELESKY, yani wa Ukraine, kitu ambacho hawawezi. Kwa sababu Trump tayari ameshawadhihaki kwamba nyie Ulaya wenyewe hamuwezi kupigana na Putin. Yaani ikitokea ni serious show battlefield, Putin mwenye watu milioni 150 na jeshi lake anaweza akaiharibu Ulaya. Hayo sio maneno yangu, ni wachambuzi wa mambo ya kivita walio Ulaya. Wanasema kwanza kabisa Ulaya iko disorganized. Hata kama ina jeshi kubwa kiasi gani ni disorganized. Hawana single commanding language ya vitani. Warusi wana lugha yao moja in the battlefield. Yaani hata NATO wako disorganized. Yaani kuna mambo mengi yanawafanya Ulaya hawawezi kupigana na huyu bwana. Sasa imebidi ZELESKY arudi kwa Keir Starmer, kwa sababu Keir Starmer ni Uingereza na Uingereza kidogo wana vito pamoja na Ufaransa. Kwa lazima aje apate jibu, sasa tunafanyaje? Ndio maana akaja Uingereza moja kwa moja. Kwa hiyo hapo Keir Starmer inabidi a communicate na Macron waangalie wanamsaidiaje huyu. Hapo hapo mkuu wa NATO wa sasa hivi ambaye ni Mholanzi yule, sijui ni Mark Rutte, anakuja kwenye media anasema ZELESKY amekosea, inabidi amuombe Trump msamaha. Unaona jinsi Ulaya ilivyo disorganized. Mkuu wa NATO ni mtu wa Ulaya, lakini bado anamtetea Trump. Unajua Ulaya ni bara dhaifu sana, ni watu tu hamjui, hawawezi kuamua mambo yao. Marekani akiwakataa watakwenda kwa nani? Xi Jinping ni rafiki wa Putin. Unajua Ulaya wanatafuta msaada wapi sasa hivi? Ujue wamefeli, wameenda India. Yaani tunavyoongea sasa hivi rais wa halmashauri ya Ulaya Ursula von der Leyen yupo India kwenye masuala ya ushirikiano. Hawezi kwenda Urusi, hawezi kwenda China. China ni Urusi plus plus. Marekani, Trump ni Urusi plus plus. Ulaya watakuwa wageni wa nani? India ni taifa linalojitafuta. India bado. India, matatizo ya India yanafanana kama ya Ulaya. Wanasemaga India the largest democracy. Wao wenyewe wana matatizo kibao. Kuna mtu kwenye comment ameniambia kitu na mimi nakiamini katika swala la imani. Unajua dunia inaendeshwa kwa imani na uhalisia, achana na huu ujinga wa siasa. Kinacholitafuna bara la Ulaya ni laana ya damu alizomwaga sehemu mbalimbali za dunia hii. Karne ya 18, 19. Tuanze kabisa karne ya 16, 17, 18, 19. Ulaya wamemwaga damu nyingi sana. Sio Afrika tu. Kuna interview moja nilikuwa naisikiliza ya Richard Wolff, alikuwa anazungumzia watu wa bara Ulaya walivyoingia Amerika, wakaanza kufanya kitu kinaitwa ethnic cleanse. Ethnic cleanse ni ile hali ya kuua jamii moja kabisa na kuifuta katika uso wa dunia, na hiyo sehemu mnayoua hiyo jamii iingie jamii nyingine. Huu unyama watu wa Ulaya walikuwa wanaofanya ndani ya Amerika walivyoingia bara la Amerika. Imagine, yani kuua wale watu wenye asili ya Marekani ili wao waanze kuishi pale Marekani. Ndio maana nawaambiaga watu wangu, hata Afrika sio kwamba wazungu hawakujaribu kufanya kitu kinaitwa ethnic cleanse, yani kuwaua watu wote wa Afrika. Washajaribu kwa njia nyingi, magonjwa, vita, lakini Waafrika fertility rate yetu iko juu sana, tunazaana sana kwa sababu ya aina ya mavyakula yetu. Kwa hiyo hichi kitu ambacho Richard Wolff alikuwa anatoa historia ya namna gani European walivyoingia Amerika wakaanza kuua wale watu waliowakuta pale kwa kiasi kikubwa, yani ndio maana watu wanatumia neno ethnic cleanse, kuimaliza jamii moja yote katika uso wa dunia. Hata Afrika hichi kitu kilijaribiwa, kilivyoshindikana ndio ikaja idea ya mke mmoja mume mmoja katika muktadha wa dini, ambao ndio shetani umewajaa dada zetu sasa hivi, wanaona ni bora wajiuze rejareja mpaka wafe kuliko akawe mke mwenza. Yes, unakuta mtu yuko 30 plus anakuambia namsubiri mpenzi wangu. Love is a beautiful thing. Magumegume yanayoendesha vipindi vya mahusiano huko kwenye maredio yenu. Wanakuambia love is a beautiful thing. Kimwambia mke mwenza ambaye nani, nenda Muhimbili. Unakuta ratio wamezaliwa wanawake 12, wanaume 5. Alafu sasa wanaume 5 Hakuna uwezekano watakuja kuoa wote. Alafu umekaa hapo ushajazwa kwamba utapata mume wako wa ndoto zako kwenye hizo dini zenu za Kimarekani mnazoendaga. Njoo nikupe mume wa maisha yako. Anyway, kwa hiyo ZELESKY amekwenda Uingereza kwa sababu wao ndo walimpanga namna ya kwenda kuongea na Trump, na yeye kwa sababu alikuwa ashajua picha atakayokwenda kudhalilishwa, akaamua ajidunge na haribu kabisa ule mkutano. Kwa hiyo mzigo wa Ukraini sasa hivi ni wa watu wa Ulaya. Watu wa Ulaya wataweza wenyewe? Hawawezi. Kwa nini? Wako disorganized, hawaelewani. Kuna timu Marekani, kuna timu Ulaya. Kula yao inatoka Marekani. Unajua business, Trump analia mikataba ya kibiashara ya Ulaya na Marekani inawaumiza watu wa Marekani. Hiyo inajulikana. Unavyokuwa na urafiki na Marekani, anakutengenezea mazingira umtegemee yeye maisha yako yote. Maanake usiwaze kuachana naye. Sasa katika level hii ya dunia tunayoishi sasa hivi, kila mtu ataubeba msalaba wake. Trump anataka aongeze tariff kwa bidhaa zinazotoka Ulaya kwenda Amerika. Maanake Ulaya wajitafuta, watakwenda kwa nani? Kwa Xi. Xi atawapokea. Xi kwenye biashara anapenda sana kwa sababu Xi ana product nyingi ambazo anazitafutia soko. Xi Jinping ana bidhaa nyingi na ashawaambia nyie hamwezi kuamua mambo yenu mpaka mpige simu Washington. Ndio maana mimi nashindwa kufanya na nyie biashara kwa sababu you cannot decide your own stuff until you make a call to America. Kwa hiyo hii ndoa ya Ulaya na Marekani inavyoendelea, kwa Wachina wanapiga makofi kwa sababu Wachina wanataka bara la Ulaya libaki lenyewe liamue mambo yake. Unajua Ulaya ni very weak, yaani ni sawasawa na taifa lenye matatizo ya ukabila, hawawezi kuelewana linapokuja swala la maendeleo, kwa sababu kila kabila linataka livutie upande wake. Kwa hiyo Ulaya iko kimakabila, Mwingereza na Mjerumani hawaendani, Mfaransa, yani totally disorganized. Na hii hali ilitengenezwa na Marekani ili aweze kulitawala bara Ulaya vizuri. Sasa ni wakati wa Marekani kuiacha Ulaya. Tuko kwenye multipolar world order, hatuko kwenye mkubwa mmoja. Picha inajitengeneza wazi wazi. Asante kwa Mr. Putin, elimika usiwe msomi.